Ambao nawaheshimu sana kwenye huu muziki, anaimba sana. Unajua watu kama Damian ndo siwapendi.
Kwa alisema tena hasa.
Wananikwaza nikiwa naenda naangalia live zao. Mtu anajua sana. Yaani kuna muda akiwa anaimba mwili wako unapata tabu. Unapata goosebumps nini? Ah, sasa mimi sipendi mambo hayo. Mnatukosea sana. Mtu anakuja kuenjoy, unaanza kumfanya mwili wake hautulii. Ah, noma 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 noma.
Sema ndo wako blessed, na of course ni miongoni mwa watu ambao show zao zikiwa karibu na nilipo huwa anahudhuria sana Damian. So big shout out kwako brother, na unaupiga mwingi kusema ukweli.
Bana, karibu sana.
Thank you man, appreciate. Asante sana kaka.
Moja ya vijana wachache waliobarikiwa kuja siku ya heshima ya Bongo Flava.
Eh?
Imagine, kwa sababu leo ni waga siku tu waga ni heshima ya Bongo Flava na watu kuna AY.
Uko na master.
Imagine na wewe umekuja kupewa heshima.
Ah, sasa siko na
Huyu anaitwa Mtumbadi.
Ah, yeah.
Mtumbadi. Bana, uko poa?
Niko poa bro.
Company ya mtu kama AY, wewe ukiwa nayo una feel aje? Mtu kama AY unakuwa nayo upo karibu.
Hey bana, unajua huyu mentor wangu eh? Ehe, kwanza tukaujua hivyo. Na ni baraka kubwa sana kuwa na brother, kuwa na rafiki kama AY.
For real.
Kuna mambo mengi sana unapata faida nayo nje ya muziki.
Sure.
Yes.
For sure. Ah, master huyu hapa. Bana, hii asubuhi ambayo imetoka kupigwa hapa mkubwa, kabla hujafika hapa nilikuwa namsimulia Febi, kuna brother mmoja ambaye nimekutana na video yake alikuwa analia kaburini kwa mke wake, mke wake amefariki.
No.
Jamaa alivyoulizwa kwa nini unalia, kwa sababu alikuwa analia huko anapiga kaburi. Akaambiwa kwa nini unalia hivyo, mke wako kashaenda, si ukae ulee watoto tu. Jamaa akasema kinachoniuma sio kwamba mke wangu kufariki, ni kwamba watoto sita wote ambao wameniachia hawa, tumepima DNA hawa sio wangu wote sita. Kwa hiyo Febi akaniambia bana, kitu gani ambacho ungemshauri mtu kama huyo? Nikamwambia basi akiamka tu asubuhi amuombe Mola amlinde. Wewe kwa upande wako wewe ndo mtu kama huyo wewe unamshauri nini?
Sasa si yani wao watoto wana miaka mingapi kwanza?
Watoto
Au hujui?
wengine wakubwa wakubwa, ila wote hakuna ambaye amefikisha miaka 16, 17.
Wampishana miwili miwili.
Ah, inabidi aishi nao tu, hamna ujanja. Inabidi aishi nao kwa sababu kama aliwalea yeye mwenyewe, okay. Mke wake kashafariki, utawacha watoto? Huwezi. Wewe kwa hiyo ishi nao tu.
Haiwezekani.
Nah.
That's so good.
Sema ndo naishi nao kininja.
Ah, hapana hapana.
Sio kininja.
Wapende tu, ni watoto wako tu. Sasa utafanyaje?
Alafu nimekwambia kitanda hakizai haramu mdogo wangu.
We, watu sita wote DNA yani
Eti zigome.
Zimegoma mkubwa.
hiyo story ya kutunga.
Wala.
Kwamba sita ni wengi mkubwa.
Ah, haiwezekani.
Kwamba hata mmoja wa ukweli ameshindwa kuachiwa.
Kubwa. Sasa hapo ngoja nikuulize swali moja. Kama hao sita, babao mmoja au baba tofauti?
Sasa ndio maana mwana alikuwa analia kaburini.
Si maana hujanielewa swali langu. Wale watoto sita aliozaa mwanamke marehemu, Mungu amrehemu, ingawa najua story ya uongo.
Alozaa huyo mwanamke. Ni ukweli mkubwa.
Lakini hao babao mmoja au baba tofauti? Kwa sababu ukiwa tofauti si kama kikosi cha Ufaransa tu.
Si ndio?
Unaona kabisa bwana, huyu bwana hapana sala. Mwingine kama FDQ huyu.
Unaangalia analeta na nani?
Anyway, we are so honored to kuwa na wewe studio sasa hivi, mzee wa commercial AY Master. Kitu ambacho nilisema nitakuja kukuuliza mwanzoni kabisa mwa show, tujue, nafikiri wengi tu watakuwa wajue, nitakuwa ni represent wao. Hivi mzee wa commercial ilikuja kwa sababu ya muziki ama kuna biashara nyingine ulikuwa unazifanya?
Ah, hii story ishaiongeaga lakini ngoja niirudie tu. Nilikuwa nikienda kwa P-Funk Bongo Records. Alafu P-Funk alikuwa anapenda sana kuchallenge watu.
Ndio.
Yaani anapiga biti watu wanaenda. Piga la pili watu wanaenda. Sasa P-Funk alikuwa akipiga, kuna wakati watu wengine hawaendi na hizo beat. Mpaka anaweka zile za tongue twist sijui nini na baki ya peke yangu.
Okay.
Ndio kwa hiyo siku nyingine nilikuwa nikija nasema huyu ndo mzee wa commercial anaingia. Yaani kwa hiyo P-Funk ndo alinipa hilo jina.
Oh.
Yaani naweza kucommercialize music. Alafu jina likaumba kutokana na kwamba nyimbo nyingi za zamani wakati ule zilikuwa za ujumbe, sijui ukimwi unaua, sijui hatari, sijui ile, sijui madawa ya kulevya, sijui kufanya nini. Ndio nikaja na ni raha tu raha tu. Kwa hiyo nilitengeneza revolution ya muziki upigwe club.
Okay.
Yaani Bongo Flava ipigwe club sasa.
Alright. Wakati huo muziki gani ulikuwa unapigwa club?
Kwa sababu zilikuwa napigwa za nje.
Du.
Lakini ile nani, ile yani ile proper kabisa ni baada ni raha tu.
Hivi unatambua kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza maeneo ya Masaki na baadhi ya clubs nyingine miziki inayochezwa usiku ni miziki ya watu wa East Coast, especially hii leo.
Honestly. Ai, leo classic.
Mbali na hapo huwa hakuna miziki ambayo imefanikiwa kupenya kule mpaka leo. Unalifahamu hilo?
Sahihi kabisa.
Unahisi ni kwa nini miziki ya watu wa Upanga Mashariki imefanikiwa kuingia kwenye corporate world kirahisi kuliko maeneo mengine ya Tanzania?
Mheshimiwa Miss Mwinjuma aka Mwana FA alisema sisi tunafanyaga hip hop mademu.
Inaitwa hip hop madem.
Hip hop mademu.
Yaani unafanya mziki ambao kwanza mteja wako kwanza ni mwanamke.
Ah, kweli?
Ngoja nikupe mfano mmoja.
Okay.
Ukiona kuna sehemu kuna bata, wana wakiuliza wanasemaje? Kuna watu huko. Sasa unadhani watu ni nani?
Mademu.
Kwa hiyo fanya mziki kwa wasanii, fanya mziki ambao wanawake waupende kwanza. Mteja wa kwanza ni mwanamke, mteja wa pili ni mtoto mdogo. Sisi wa kiume ni wa mwisho, sisi tunafuataga tu.
Ndio.
Lakini fanya mwanamke apende mziki. Angalia mziki wote mkubwa, wanaopenda kwanza ni wanawake. Wa pili ni watoto. Kwanza ni Mr. Nice alitoboaje? Alilenga watoto.
Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa ni moja ya sababu ambayo imekwamishaga hip hop kuwa kubwa kibongo bongo, kwa sababu wamefocus kwa masela.
No, no, no. Hip hop ni kubwa. No, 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 no. Yaani tuseme hip hop ni kubwa na watu wameipenda. Kuna nyimbo nyingi, Niko Busy, sijui ya Jafarai inapigwaga hizo, sijui Sonia ya Juma Nature na hizi zingine hata sasa hivi hata za kina Lunya zinapigwa. Kwa hiyo ni wewe tu target yako unamlenga nani kwanza?
Like, hip hop ya kina Lunya hii ndo ambayo watu wa hip hop hawazitaki hizo. Wanaona hiyo sio hip hop yetu tunayoijua sie.
Mwacha mdogo wangu wewe bana.
Kwa sababu
Unahisi kwa nini wanaikataa?
wanaona kama sio hip hop yenyewe hiyo.
Unahisi kwa nini wanaikataa? Yaani
Hamna mziki ukataliwi. Yaani mziki ni the way, unajua hamna mziki mzuri na hamna mziki mbaya.
Sure.
Unajua mziki unakujaje? Ukipigwa sana ndo unauelewa. Nyimbo zote ni nzuri, lakini nafasi ya kupigwa hewani ndo kitu cha msingi hapo. Kwa hiyo ukiupa nafasi hip hop, ila sasa kuna hip hop zingine bana ni zile za kusikiza kwenye gari. Ambazo JR mimi nikiwa kwenye gari mimi nasikiliza Mobb Deep ngumu.
Hizo ni zipi? Hizo ni zipi? Ah, ni zipi?
Bwana.
Damian anajuaga. Yaani hata tukiwa kina Salam, unajua kuna ile speaker alafu anapiga labda FA, anapiga Salam, anapiga Fidi, anapiga sijui nani yoyote yule.
Yeah.
Hawataki kunipa mimi, wanasema ah, huyu anapiga ngumu mno.
Mashuku ansi yale.
Ngoma inapigwa mpaka wewe kuna ngumu. Wewe unajua Black Moon wewe. Ngumu yani kwanza ikianza tu unakunja uso kwanza.
Bwana.
Sasa wewe unakuwa na nini afu wewe ni mzee wa commercial, mzee amebadilisha muziki huo kuja kwenye muziki fulani hivi ambao ndo commercial dada tunaupenda. Kwenye hizo ngumu wewe unachukuaga nini pale?
Hizo ngumu watu si sasa hivi tu era hii hapa kidogo hawazisikilizi sana, lakini kiukweli zina maneno mazuri sana. Cha msingi sio kwamba na blend. Mimi nikikwambia na blend kutoka wapi utaamini.
Kutoka wapi?
Mimi nasikiliza sana Latin music.
Okay.
Wale kina Enrique Iglesias, watu wale
Wadogo wajuzi.
wazee kabisa.
Huyo mzee wa Shade.
Oh yeah. Afrika ndo huko nyuma, mimi ndo nyimbo zangu nikitulia.
Kweli?
Latin Brothers.
Ha?
Mzee ongezea. Sade, Sade.
Okay.
Mimi nasikiliza hizo hata nyumbani kwangu, alafu siku hizi wameanza kuniiga.
Bana.
Mimi nampenda Sade tangu mzee wangu zamani nikiwa na miaka 10. Nilikuwa naonaga tukipanda kwenye gari Sade. Nyumbani Sade. Hizo LPs hizo Sade. Kiasi kwamba ilifika time na rafiki yangu mmoja anaitwa Lawrence. Ni bro wangu mkubwa. Tena huyu ndo ni brother wa kina Bonnie Love. Yeye alianza DJ long time.
Okay.
Anamjua Sade. So nikaa naye sick clip, akasema nataka kuongea na Sade, akampigia simu.
Anamjua kwa kufahamiana naye.
Akasema hello. I'm like what?
Wow.
Yeah.
Ukaongea naye?
Yeah, of course tulisalimiana tu, lakini ni best of the best katika wanamuziki wanawake wa muda wote ni Sade. Snoop Dogg alishasema nikipata collab na Sade ndo na staafu muziki.
Nimemaliza.
Ndo na staafu muziki. Mr Chicks alisema hivyo. Unaona watu wanaanza kuniiga hapo. Hapo wameanza juzi juzi hapa na waangalie.
Ndio.
DJ Khaled kaeka bonge la picha kama kwangu palipo.
Ndio,
Drake kachola tattoo. Kana jamani.
Ana nini huyo? Ana nini?
Watu tunampenda. Na tangu ameanza muziki Sade hajawahi kuimba na mtu yote. Collab na Jay-Z alikataa.
Aisa.
Bana.
Yaani alisema unafanya na mimi au unafanya na bendi nzima. Yeye anasema nataka na yeye. Basi akamwambia siwezi kuacha wenzangu. Kwa hiyo hajawahi kuimba na hajaifanya collab yoyote mpaka leo. Wanatumiaga tu sauti zake lakini hajawahi. Yeah.
Hivi kwa namna hiyo ndo ilikupelekea pia ukafanya collab na marehemu King Kiki, hiyo kukaa na kusikiliza mziki ambao ulikuwa kabla yako. Au pale palitokea nini?
Okay. Sasa King Kiki hiyo ina story nyingine.
Nipe.
You know, kuna mtu mmoja anaitwa Msaidie. Jina lake ni Mkomoro. Ndiye alikuwa manager wa Papa Wemba.
Okay.
So Msaidie alivyokuja hapa Kaniita tukakutana tena, sio mbali na hapa, ni hapo pembeni tu, hapa Mwenge, around Mwenge.
Okay.
Akasema bana mzee anataka kufanya kazi wewe na Diamond. Kwa nikamuita Salamu. Tuna hata picha za zamani hizo.
Okay.
Kwa hiyo kina Salamu mwenyewe akafanya mapema.
Ambaye
Mimi nikaa na vuta vuta bado natafuta wimbo gani? Kwa sababu ile na King Kiki unaitwa Safari.
Safari.
Ile Safari ni ule ni wimbo wa Papa Wemba wa zamani.
Okay. Okay.
Nimezubaa kidogo, mzee akafariki.
Kumbe kipindi kile
Kwa hiyo nikala pozi. Mambo yameisha isha, ikabidi niombe msaidie tena huyo huyo, msaidie akanisaidia. Ndio akaniruhusu kuutumia. Sasa nikaona nani ana fit, ndio nikamweka King Kiki.
Ambao Papa Wemba alikuwa anataka mfanye wimbo wa pamoja wewe Diamond na yeye, au alikuwa moja moja kivyake vyake?
Kila mmoja na wimbo wake. Yeah. Yeye alisema anataka kufanya na watu wawili kutoka Tanzania. Yeah. Kwa hiyo ndio ilitokea, ndio King Kiki aliingia kwa sababu ya Papa Wemba alifariki, lakini angekuwa yuko nani, nilikuwa narudia wimbo wake. Lakini ndio huo wimbo nilifanya tu Safari. Kwa hiyo unaweza kutafuta Safari wa Papa Wemba.
Na ufahamu.
Ndio ule.
Kwa hiyo ulirudia na King Kiki kwa heshima ya Papa Wemba.
Sahihi, kwa sababu nilikuwa naona hamna mtu anaweza kufit zaidi ya mzee wetu.
Na for sure.
Mungu awarehemu wazee wetu wote.
Yeah.
Yeah.
Na mzee King Kiki mwenyewe ulimwambia kwamba anafanya hivi kwa ajili ya Papa Wemba?
Sasa King Kiki siku moja niliona interview yake, naye alisema, aliulizwa katika hawa vijana sasa hivi unataka kufanya kazi na nani? Akanitaja mimi na Q Chief. Yeah, ndio ilitokea hivyo. Lakini nilivyoona ile ndio nikapata nguvu ya kumface sasa. Kae kamchukua mzee wangu, nikaenda naye kwa Marco pale tukamaliza story.
Kabla ya hapo ulikuwa na matamanio ya kufanya naye kazi ama ni kwa sababu
Bana no.
Of course mimi nilikuwa napenda nyimbo zake kwa sababu Sugu anasemaga, unajua King Kiki kaimba mimi na wewe tu, hamna mtu mwingine kaimba naye.
ya
Sasa sijui kuna mwingine. Kwa sababu King Kiki na Sugu ameimba wimbo unaitwa Hapo Zamani.
zaidi ya bendi yake?
Hapo zamani.
Bonge la dude.
Yeah.
Bonge la dude.
It's a blessing. Kuna vijana inabidi wajifunze kitu kutokea kwa wazee wetu. Wao walikuwa
Sisi tumetoka Mbeya na mimi na Sugu, kwa hiyo Mbeya ikae vizuri. Unasema?
Umwaisa mwingi.
vijana
Jamani, na mimi na nyimbo na King Kiki.
Na wewe, na huyu ni Mbeya, si Mnyakyusa huyu.
yeah, of course your boy.
Unaona sasa nimesahau.
Tuko shazi.
Nimesahau hiyo. Unaona sasa?
Vijana wajifunze nini kwa wazee wetu kama kina King Kiki, kwa sababu wao waliweza kushirikiana na ninyi vijana wengine ambao nyinyi mlikuwa wadogo, wao walikuwa wakubwa. Umeona eh? Tofauti na sasa hivi ni wasanii wachache sana ambao wamekuwa wakishirikiana na vijana, ambapo hao wachache ambao wanashirikiana na vijana, kuna wengine ambao wanakuja kutuambia kwamba vijana hawana nidhamu sasa hivi. Yani mpaka unampata kijana unakuta kijana fulani hivi ambaye hana nidhamu na vitu vingine kama hivyo, tunahofia kufanya nao kazi, zimekuwa kazi chache.
Ndio.
Alipita hapa Bella akasema hawezi kabisa hata kuomba kolabo kwa vijana.
Du. Bella balaa kabisa. Christian Bella.
Hawezi.
alisema hivyo kama wiki mbili nyuma.
Hawezi.
Labda watakuwa walimsumbua.
Hawezi. Ehe, lakini tofauti na wewe na Marioo tumeona imerudiwa ile yule na imeenda iko pale. Nini unakiona kwa vijana?
Mimi naona anafanya muziki mzuri. I don't know, labda communication, labda unajua. Kwa sababu mimi Marioo nimekutana naye. Nilikuwa mimi Majay na brother yangu anaitwa Adam Gile. Tulikuwa Kaski pale Kawe. Alafu akasema bwana, mtu tufanye ile usijaribu au yule. Nikasema I think niimbe na Marioo.
Okay.
Alafu Marioo akatokea hapo hapo anapita hivi. Nikamwambia njoo.
What a coincidence.
Alipoondoka pale mimi sina hili wala lile. Ilikuwa usiku kama saa 3. Nimeenda kulala, kuamka jamaa ashanitumia akarekodi. Kwa hiyo inategemea na nani.
Aya?
Hata darasa mimi na darasa. Darasa nimempa saa 2 kazi, kamaliza saa 7 usiku.
Bana.
Yaani kuanzia kuandika mpaka kurekodi kila kitu. Umeona darasa limfanya vizuri kwenye mambo. Yeah. Kwa hiyo I don't know, sijui ni I think ni communications, yani kwa sababu mimi naongea na kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo hata ukimwambia mtu kazi yake, sasa kuna ile mtu labda mmepoteana sana. Kwa hiyo nikija kufuata bana February hapa nini, kuna mwingine anaipokea, wewe anatafuta kwa sababu ya kazi.
Yeah.
I think ni kwenye communication hapo katikati ya.
Ndio kitu kinakuwa kinakiende. Kwa Marioo uliona nini mpaka ukamchagua yeye kwenye yule?
Yule ana discipline sana kwanza. Yaani afu ni rafiki yangu, ni yani ni sio kwamba wengine hawana discipline.
You see? Sijamaanisha hivyo.
Yaani ni mtu ambaye yani ni rafiki yangu tuseme.
Okay.
Kama wewe ambavyo kama Damian.
All right.
Mtumbadi.
Mtu mbadi. Kwa mimi nataka unisaidie kwenye ngoma zako zote. By the way, kujipa chumba chako cha mzee wa commercial ni kama ulijitengenezea room ya Chat au listi zikitajwaga za wasanii noma wanaofanya hip hop, jina lako linakuwa halitokei sana pale. Kama watu wanakutenga wakikuangalia, kwa hivi hii hip hop au sio hip hop? Kama hawajui kuweka kwenye fungu gani.
Sasa ngoja nikutaarifu kitu kimoja kabla hujaendelea. Hamna msanii wa hip hop Bongo aliyofanya vitu vikubwa. Sijisifi, lakini ndio ukweli kwa hivyo.
Ndio.
Kwenye nini? Awards. Labda profesa ndo anaweza kushindana naye kwenye awards. Hakuna mtu ananizidi kwenye awards. Haya, niambie kitu gani? BET nimepigwa mimi video zangu BET. MTV nimeenda, profesa ameenda. Hapo tunaweza tukatoka ngoma draw. Lakini mimi nimeimba na Echo na Wyclef stage moja.
Sure.
Kitu gani kingine unataka kuniambia?
Nitaka nikwambie
2001 nimefanya kazi na Coca-Cola, niko na Snoop Dogg back in the days na wimbo huu.
mmoja.
Moja.
Ya kwa hiyo ukisema tulete mikeka hivi, toboi mtu. Labda kwenye kurapu kila mtu ataamua huyu anarap vizuri, huyu anarap vizuri.
Yeah.
Profile? Wewe anigusa mtu.
Kwa nini hawakutaji? Profesa J alisema kama hawampi heshima yake atachukua kinguvu, na ukiangalia kwenye chat unamtaja profesa kama kidogo anakufikia anakufikia anakufikia.
Vampon.
Yeye alitaka heshima yake kama hawampi achukue kinguvu.
Nani? Nani?
Wewe kwani uchukui kinguvu?
Vampon? Mimi wala wasijali, mimi sinaga hizo vitu. Mimi nafanya vitu vyangu naenda zangu. Lakini najua uwezo ninao mwingi na madude ya hip hop yale ambayo JR mwenyewe ukisikia sasa hivi utakimbia.
Sema
Mi shughuli yako naifahamu.
Na ya anakuja. Yaani nakugongea madude utakimbia.
Verse za Fidi zipo au Fidi bado anakukwepa kwepa?
Yule mdogo wangu yule sasa shida yake naye pia ananigaga sana. Mbona amekaa na mimi siku hizi ana smile nini? Alafu kama producer jamani. Jamani FDQ kama producer.
alituambia. Unahisi ni hiyo
Ila na mabiti, hiyo beat moja wapo naitaka kufanya ni ya Fidi pia.
Ndio kapiga fidi.
That's so good.
Kwa nilikuwa simuelewelewe, nikaona piga beat au unaleta watu usiku hapa. Sababu eti beat tayari hii hapa. Nataka nimuone Fidi anapiga beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndio tamu.
Ume experience
Si ndio?
Hilo beat kali, lakini sijaona akitengeneza.
hiyo. Okay? Na kuelewa. Kwa hiyo
Unaweza kuta kuna watu wabaya wanakujaga usiku, wanasukutua pale hapo.
Afu yeye anakuja anasema ni yeye.
Sasa mkubwa, nilichokuwa naongea ni kwamba unavyoiona ni kwamba kujipaga room ya mzee wa commercial ndo kumefanyaga wanakutoa sana kwenye list ya wasanii wa hip hop. Kwa upande wako wewe kuwa mzee wa commercial haijakufanyaga ukafeel hiyo.
Wasanii. Mimi ndo nime-commercialize music. Mimi nimefanya artist aweze kuaminiwa na makampuni ili endorse, afanye endorsement.
Sure.
Kwa mimi nimegeuza. Kwa hiyo mtu akiniweka siniweke, kama profesa. Profesa ajue kabisa atakuwa ameshikilia kichwa hivi. Kwa sababu sina kwa Raila sijamkumbusha. Ila kitana tena nitamwambia afu wewe. Mbona mimi simo humu kwenye list yako? Kwa sababu mimi na yeye ni zaidi ya kutaja kwenye top 10.
Uliona list ile? Sure.
Yeah. Mimi na yeye tuna maisha yetu mengine makubwa kuliko, I think kuliko hata wasanii wote ambao wamekaa nao close.
Oh yeah.
Yeah.
Na mimi kinachoniuma ni kwamba wametokea wasanii kadhaa kwenye listi, kila akitajwa wasanii 10 bora wa hip hop hautajwi.
Wewe niambie mtu wa gani wa hip hop ambaye ameiti Uganda? Kwa sababu Uganda ni industry ngumu kuliko zote East Africa kuingia. Nani?
Profesa Kaiti kule.
Kaiti.
Profesa J.
Sasa mimi na tuzo 4 za kule.
Bana.
Profesa nadhani ana moja. Kule namtandika.
Pale unamchapa.
Kule namnyosha, sikudanganya.
Ndio.
Mimi kule nishakuaga ambassador wa kinywaji cha kule ambao sasa hapa kile kinywaji chetu cha hivi.
Nishakuelewa.
Chakula sasa.
Sasa let's say Jose Chameleone awe ambassador hapa. So unajua wasanii hapa watapiga kelele.
Lazima.
Sasa mimi nilikuwa kule na watu wakapiga kelele. Sasa hiyo ndio level ambayo naiongelea. Ni kwa sababu tu hatu brag wale. Unaangalia watu naenda zao.
Una Na Jose Chameleone ilikuwaje?
Una
Maana kuna kazi yenu kama nakumbuka vizuri inaitwa Nasema, of course yes.
Nasema nao.
Ilikuwaje mkafanya kazi? Ni katika hiyo time ndo umecross hizo border umeenda kule unafanya vurugu.
Kule ulikuwa huwezi yani lazima ukutane na mimi kona zote, yani kuanzia Entebbe mpaka Gulu kule juu. Kule karibu na Sudan huko.
Yeah.
Yani ilikuwa huwezi kunikwepa kiasi kwamba nimefanya collab na wasanii wote wale wakubwa wote hadi wadogo ambao nimewainua wengine.
Wa pale Uganda.
Ndio Maurice Kirya akatokea pia.
Yeah.
Yani Maurice Kirya nikutana naye kwenye restaurant moja akawa anapiga gitaa, hajui hata Kiswahili. Hata ile nilivyo mimi ndo nilimwandikia binadamu sio watu.
Ile chorus moja kati ya chorus zangu bora.
Alikuwa hajui Kiswahili, lakini siku hizi anaongea vizuri Kiswahili sasa hivi. Alijifunza baadaye.
That's so good. Wakati una commercialize muziki hususan wa hip hop ambao tunajua mna misingi yenu kiasi kwamba kuna namna ukikiuka kidogo misingi wamba wanakukata, ipo wanasema wana misingi.
Msingi gani bana?
Wakati una commercialize Kuna watu walikupinga ama uliweza kupenya tu?
Honestly watu walikuwa wananipinga. Yaani zamani unajua namwambia na Damian pia. Yaani hii nitamta DJ Venture. Wewe unaenda wapi Uganda kufanya nini? Sienda kujitangaza. Utoboi. Sasa siku hizi namtaniaga namwambia, haya unakumbuka zamani ningekusikiliza. Si industry yetu ingekaa kama ya Malawi hapa.
Si ndio?
Kwa hiyo the way ambavyo tulivyojitoa sisi wengine ndio mambo mengine yakaja. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kwa mfano kuna kazi za Kenya zilikuwa hazipelekwi Channel O na MTV. Nazichukua za Kenya na zinatumwa kwangu kutoka kwa Lucas, za Ogopa by the way.
Oh yeah.
Nachukua nazipeleka MTV. Kwa hiyo nilikuwa na play part zote. Kuna wakati nikipita na basi Kenya, nachukua CD za Kenya na nakuwa nimeondoka na za huku nazipeleka Uganda.
All right.
Lakini nilikuwa nafanya for love.
Sasa yani ilikuwaje? Kwa sababu nikikumbuka FA ashai kusema kwamba ilikuwa inahitajika kuwa na mawazo ya tofauti na mwanadamu wa kawaida kumwamini AY kipindi kile.
Me I'm a visionary.
Kwa sababu ulikuwa unaongea vitu ambavyo
Naweza kuambia kitu leo huwezi kunielewa. Alafu baadaye you find out kama oh, huyu jamaa alisema kitu fulani. Hiyo ndio visionary sasa.
Na nimeshai kumsikia William Tuva akisema kwamba zamani pia wewe ulikuwa unatoka na CD hivyo unavyozungumza, na moja kati ya wasanii ambao yeye aliwasikiliza kupitia wewe ni Hussein Machozi, kama nina kumbukumbu nzuri.
Yeah. Yes, yeah. Yeah.
Hussein ulimpeleka kule akiwa katika mazingira gani ndani, na uliona nini pia kwake, na kwa nini ulikuwa unachukua CD za watu tu unabeba mzee?
No, nikipenda mziki nikasema huu mziki unajua kuna miziki ambayo ina blend hapa hapa na kuna miziki fulani ukisikiza unasema hii ikipeleka Kenya achomoe. Lazima waipende tu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua napeleka, nachukua napeleka. Kiasi kwamba hata yeye nilipomuona ukubwa wake kule ndio nikamkutanisha na Millard sasa. Kwa hiyo wana exchange
Okay.
Yeye Tuva.
habari za that's what I'm saying.
Okay.
Yaani kwa sababu kwa kule ni kama Millard fulani wote.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo hata unaangalia kuna vitu vingi, yani kwa mfano Feb au Rich Msafi au unamuona Sama, unaona kabisa bana hapa nikienda Rwanda huwe nikimconnect na mtu fulani kuna kitu kitaongezeka katika industry.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafanyaga hivyo tu. Sasa mpaka uione hiyo.
That's so.
Sasa hiyo nimezaliwa nao, huwezi, si kwamba nimefundishwa na mtu.
Kwamba ni Hussein Machozi utampenda Kenya. Mimi nashangaa.
Alipendwa.
Kabisa.
Kabisa.
Kuna yeye ambaye ushawahi kumtengenezea linki za namna hiyo afu akataka kukuharibia hiyo trust kwa watu huko. Yaani ambaye ushawahi kumlinki na watu afu akazingua ukaona huyu anataka kunipotea.
Of course lazima wapo. Watu sio malaika lakini siwezi kuwataja. Kwa hiyo hiyo tukaushie tu.
Kwa nini?
Swali linalofuata.
Sasa si heshima. Si heshima hii mkubwa wangu, heshima ya Bongo Flava inabidi vyote viwe hadharani.
Pico mi commercial.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna tukio.
Watu wanazingua. Kuna wengine wanafanyia kazi wanazingua lakini it's okay.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nilikuwa naambiwa kuna baadhi ya collab pia ushawahi kumsaidia Diamond kumconnect na baadhi ya watu, na kuna tukio moja ambalo lilitokea wakati mpo Dodoma, ikaonekana kama Diamond alikuwa anakataa kuimba na wewe, then watu wakatengeneza scenario kute labda mshawahi kupishana kibiashara, that's why mkawa hamjalinki pamoja.
Ni part ya maisha tu. Hata hatukupishana, ni uamuzi wa mtu. Kwa sababu kuna wakati mimi naweza nikaimba FA siimbe. Si uamuzi wa mtu kaamua.
Lakini wewe kwa wewe heshima inabidi anakuheshimu.
Utamlazimisha. Yeye alikuja pale kwa ajili mimi na show. Kwa hiyo alipokuja pale mimi na show akaimba na watu wengine, akaamua kuimba na mimi. It's okay, yani ni biashara. Yani sijui kama unaelewa ninachoongelea.
Nakuelewa.
Watu wali react lakini mimi ni take it easy tu. Yani kuna wakati ngoja nikupe mfano mmoja. Mimi nilitoa kazi zamani, labda ndio utaelewa na kujibu swali kwa mfano ya Kenya na Homeboys.
Ndio.
Nikashindwana nao, tukaendaenda ikashindikana. Iliposhindikana nikasema hii ile isipotee, bora izunguke kwa washikaji zangu. Haya, huyu fulani hapana, huyu fulani hapana. FA, aha, FA. Haya. Nataka tiketi ngapi? Sijui ngapi hiyo, nani hiyo inaitwa technical rider na kila kitu.
Oh yeah.
Kwa mimi si nimechomoa deal. Tumeenda kule wananikuta mimi nimetulia zangu pale.
Kwenye show.
Uli perform?
Tumbuize FA. Yes, ndo kalipo bana.
Aya?
Yeye kaimba, mimi manager. Lakini hela haikupotea.
Haikupotea.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni uamuzi tu wa mtu, kwa hiyo sio issue.
Ulichukua fuba pale kwa FA ukiwa kama manager wake?
No. Manager wa kuwazimu tu.
Sasa hapo mkubwa,
Mimi sikuwa nataka kwenda nika vibe tu.
swala hapo lilikuwa sehemu moja kwamba kwa nini wengine ameimba nao afu kwako wewe ndo akatae.
Okay.
I don't know. Sasa hiyo muulize yeye, sio mimi. Mimi niendelea, si uliona clip?
Niliona ukaendelea.
Mimi nikaendelea. Sababu ni kazi yangu na wao walikuja kutokana na mimi nilikuwa na show.
Kuna kitu labda nikikumbuke, hakikuwa katika plani yangu, lakini kwa sababu ni swali la Rich, ngoja niongezee kitu AY. Nakumbuka kama muongo mmoja hivi uliopita hapo around hiyo time nilikuwepo, kulikuja kutokea story kwamba unajua bwana mkubwa ana connection nyingi sana, alafu mkubwa ana feature white. Na moja ya kitu ambacho kilizungumzwa ni kwamba collab ya Diamond na J Martins ili struggle kidogo kwa sababu so no.
So J Martins, Davido.
I think ni J Martin kwa mimi ninavyokumbuka, na kama watakuwa walikusingizia ikae sawa.
J Martins labda. Haya, twende sawa tu.
Ilizungumzwa, yani kama itakuwa ilisemwa vibaya iwekwe sawa, kwa sababu mimi nilikuwepo. Collab kati ya Diamond na J Martins ili struggle kidogo kwa sababu kuna namna AY alikuwa ana block hiyo collab. Nadhani unaikumbuka brother. Sasa isijekuwa haya anayozungumza Richi yanataka kulandana na yaliyokuwa akizungumzwa kipindi kile.
Sasa mimi hiyo sikuijua kiukweli, honestly speaking, lakini mtu aliyekuja kunifuata mimi mpaka akafanya na J Martins, kwa sababu J Martins kwa naye naenda naye kwa Master J wapi, alinifuata mimi ni Ommy Dimpoz, kwa hiyo nikampeleka wakarekodi.
Okay. Yeah.
Nakumbuka Ommy Dimpoz karekodi naye, mimi sijarekodi. Tulikuwa tunarekodi cheza cheza bila kukunja goti.
Bila kukunja goti, of course.
Sasa the way ambavyo tuna hang ile ni kama mimi aje hapa D'banj, let's say. Lakini na hang na Damian. Damian akasema bwana mimi nataka kufanya naye kazi. Si unafanya naye tu.
Of course, yeah. Of course, yeah.
Kwa kumbe
Mimi nimeassist vitu kibao bro.
kulikuwa hakuna makubaliano kati ya collab ya J Martins na Diamond Platnumz.
Sikuwa na husika chochote.
Okay.
Labda walimtafuta wenyewe kwa upande mwingine ndio ikakwama, lakini angekuja kwangu.
Afu jamaa
Na hakuna noma yoyote.
Sasa mbona Davido nani? Mbona Davido lienda?
Na Davido pia pasi ulitoa wewe ile.
Of course. Ambaye pasi la kwanza kabisa kutoka upande wa kushoto wa uwanja ni J Martins.
J Martin ndo alidribble ngoma akaiacha.
Yeah. Nilikuwa sijui namfikiaje Davido. Kwa hiyo nikamwambia J Martins, J Martins akasema hamna shida. Hata mimi nilivyofanya na P Square, unajua yule ni cousin wao. Kwa hiyo J Martins alikuwa yeye ndo yani ni mtu ambaye jamani tufanye na huyu jamaa.
Yeah.
Na hata kuna picha ukiangalia zamani, niko mimi J Martins na P Square na Amibi.
Kwa reaction za watu at that time wakati jamaa kagoma kuperform na wewe, wewe ulikuwa unazipata na feedback yako ulikuwa unabakia nao mwenyewe kwamba
Ngoja, let me tell you this man. Me I'm a lay low guy, yani sijaligi yani vitu. Labda kuna kitu kinaweza kunidisturb chochote tu.
Sure.
Lakini baada hapo unakifuta unaendelea na vitu vingine.
For sure. Nani alifanya njia hizi tukapita ni Master.
Master.